Popote pale ulipo una Biblia yako, nataka ufungue kitabu cha Marko sura ile ya 4 na mstari wake wa 35. Biblia inasema siku ile kulipokuwa jioni, akaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Akaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Yes. Hapa tunasoma kwamba Mungu alikuwa na mpango wa kwenda kufanya mission kubwa huko mbele. Na Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba wanahitajika wavuke kwenda kule ng'ambo. Lakini walipokuwa wanavuka, Biblia inasema kwamba kukapo na upepo wa mbisho na ikapiga kile chombo, kiasi kwamba kukawa na mawimbi makali. Kukawa na mawimbi makali sana, na mawimbi yale yalisababisha kile chombo kianze kujaa maji. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa amepumzika, alikuwa amelala. Na wanafunzi walihangaika sana kwa mara ya kwanza kuweza kutoa maji, kufanya hiki, kutumia utaalamu wao. Lakini bado chombo kikawa kinazama, na ndipo baadaye wakaona hapana, haiwezekani. Mmoja akasema no, lazima tukamwamshe bwana mkubwa. Kwa hiyo wakaenda kumwamsha Yesu na akamwambia, mwalimu, si kitu kwako sisi kuangamia. Na Yesu alipoamka aliukemea ule upepo na akasema, mmekuwa na imani haba. Wanafunzi walishangaa sana, wakasema kwamba ni nani huyu hata upepo unamtii? Ni nani huyu hata bahari inamtii? Mpendwa mtazamaji unaonisikiliza, najua tuko kwenye mwishoni kabisa wa mwaka na mambo ni mengi yanayotokea kwenye dunia hii. Wengine wanasafiri, wengine wana hofu hata wakisafiri kwamba itakuwaje huko wanaposafiri, watafika salama. Wengine wana hofu kama je, mwaka huu wataweza kweli kuvuka salama. Kwa hiyo nataka wewe unanisikiliza wakati huu, nataka nikuhakikishie kwamba kama Yesu yuko kwenye chombo chako uko salama. Kama Yesu yuko kwenye chombo chako utavuka. Wenzetu hao walikuwa wanavuka bahari, lakini sisi tutakuwa kuvuka mwaka. Tayari imebaki ni siku chache sana kuweza kufikia mwaka. Nataka niombe na mtu mmoja. Yawezekana hata wewe unanisikiliza, yamkini hapo unanisikiliza uko kitandani, na yani kwamba unaona hutaweza kuweza kutoka kwenye hicho kitanda. Nataka kuhakikishie Mungu ambaye anamtumikia anaenda kukuvusha salama. Na sio tu kuvuka mwaka, inawezekana hata mahusiano yako unaposikiliza wakati huu, inawezekana ndoa yako imeunganishwa na kitu kidogo sana, kwamba hauna uhakika kwamba utavuka salama na ndoa yako. Hauna uhakika wewe ambao masomo kwamba kama utaweza kuvuka mwaka mwingine. Nataka kukuambia kwamba Mungu yupo na atakusaidia, maana yeye akiwa kwenye chombo chako utavuka salama. Nataka kuomba na mtu mmoja tu ambaye anahitaji, yamkini kama video hii unaweza ukashare na mtu, yamkini mgonjwa yuko hospitalini wakati huu, ana uhakika na maisha yake. Nataka niombe na huyo mtu ambaye anapitia changamoto, yamkini umekata tamaa, unataka kujiua. Nasema hutajiua kwa sababu kuna tumaini. Kumbuka kwamba Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Najua kwamba ulimwengu huu unatawaliwa na shetani, unatawaliwa na mapepo. Hata kama ukubali, hata ukatae, maana Yesu asema Mungu wa dunia hii hana kitu kwangu. Maana yake kwamba shetani ndiye Mungu wa dunia hii. Na wapendwa, nimegundua kwamba ni kwamba tu tumefungwa macho hatuoni, lakini inawezekana mapepo na majini na viumbe vya kiroho wako wengi na wanapambana na wanadamu. Lakini nataka kuambia kwamba Wewe usiku wa leo ni usiku wako. Wewe usiku wa leo nataka kuomba utavuka. Wewe usiku wa leo yamkini unawaza utakuwa kuongeza mkataba, hauna uhakika, unahuzunika. Nataka kuambia Mungu anakwenda kufanya kitu kwa ajili yako. Nataka kuambia kwamba utavuka salama, maana wewe una kitu cha kimungu. Kuna kitu ambacho kiko ambacho ni cha kimungu ndani mwako. Nataka niombe na wewe, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakuvusha salama. Wale wote wanaopita kwenye changamoto, Nimeona msukosuko ambao umetokea huko mitandaoni, watu jinsi ambavyo walikuwa na mahusiano lakini ghafla zoruba ghafla unakuta meli inachafuka. Nataka niombe na mtu mmoja siku ya leo kwa jina la Yesu. Leo maalumu tu kwa dakika chache ambazo nilizonazo, na nasikia upako wa kukuombea kuvuka salama. Nataka tuombe kwa ajili ya wenzetu wanaosafiri wafike salama. Hakuna ajali ambayo itakayotokea. Hakuna roho za kunyonya damu za watu ambazo ajali zinatokea barabarani. Hebu wewe ambao unasikiliza, tuombe kwa ajili ya wapendwa wetu wanaosafiri, kwa ajili ya wapendwa wetu walioko mikoani. Wakati Ayubu, wakati wanafanya sherehe, mara sherehe ikageuka kuwa msiba, kwa sababu moto, wanasema moto wa Mungu haukuwa moto wa Mungu, moto wa shetani ukashuka ukawaangamiza wale watoto. Matukio ya ajabu yakatokea. Nataka kusema haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Nataka kusema utavuka salama katika jina la Yesu. Sababu Yesu anasema tuvuke mpaka ng'ambo. Kifo kipo, watu watakufa, na wewe utakufa kwa mpango wa Mungu kwa jina la Yesu. Nataka sasa niombe na wewe ambaye uko wakati huu. Baba, katika jina la Yesu, hebu omba na mimi napoomba. Tuombe kwa ajili ya watu wanaosafiri kwenda mikoani. Ajali tuzifunge ajali. Haya maombi tunapoomba, wakati Mungu anasikia, wakati Mungu anajibu kwa mamlaka niliyopewa, mamlaka ya jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila ajali zilizopangwa barabarani, ajali za magari, ajali za bajaji, ajali za pikipiki. Hebu sema, sintakufa kwa ajali ya bajaji, sintakufa kwa ajali ya pikipiki, sintakufa kwa ajali ya gari, sintakufa kwa ajali ya ndege, sintakufa kwa ajali ya treni, sintakufa kwa ajali yoyote ile ambayo hata sijui. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, yale mapepo yaliyojipanga kwenye barabara kusababisha ajali mwisho wa mwaka, tunakataa katika jina la Yesu. Tunavunja, tunang'oa hizo ajali, hazitatokea kwa jina la Yesu. Nataka uombe na mimi. Najua na wewe una mpendwa wako ambaye amesafiri yuko mikoani. Nataka uombe kwamba ajali tunasimamisha, maana tumepewa mamlaka. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ambao wanasababisha mambo mabaya yatokee. Ninaomba kwa niaba ya watu wote, naungana wale wanaoomba popote walipo kwamba mwaka huu ajali za barabarani kama sio kuisha zikapungue kwa jina la Yesu. Tunakataa ajali zilizopangwa kuzimu, uratibu wowote wa kipepo katika jina la Yesu. Baba, nataka watu hao wavuke, tuvuke salama, tuonane tena mwaka 2025. Hata wale wako mahospitalini, wewe ambao unaumwa, weka mkono wako pale panapokuuma, popote pale ulipo unaposikia video hii, ambao unaumwa na ulikata tamaa kwamba utakufa, mimi nasema kama mtumishi wa Bwana kwamba hautakufa, bali wewe utasimama, hautakufa. Na kataa, maana Hezekia alipoambiwa utakufa hautapona, aligeuza uso wake ukutani na alikataa kufa. Nami kwa niaba yako ninakataa kwamba hautakufa, bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana kwa jina la Yesu. Hata kama daktari wametangaza, hata kama hali yako uko umewekewa mashine, kwa jina la Yesu, kama wewe unanisikiliza na uko na mgonjwa uko yuko ICU na unaweza kuweka mkono juu yake, ninaomba kwa jina la Yesu, ripo sata, ninaomba sasa kama mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba huo ugonjwa. Akasema Lazaro kwamba ugonjwa usio mauti, Nataka utukufu kwa jina la Yesu mwaka huu, kwamba walikatia tamaa kwamba hautainuka. Inaomba na wewe wakati ulipo hapo hapo hospitalini, hapo hapo hospitalini, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Simama utembee, simama utembee, simama utembee, simama utembee, simama utembee, simama utembee, simama utembee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamini kwa niaba yako, ninaamini kwa niaba yako, maana Mungu anatuma neno lake atuponye magonjwa yetu yote, atusamee maovu yetu yote. Nami naomba kwa ajili yako pale ulipo kwenye kitanda hicho ambacho ni cha kifo, pale ambapo umekata tamaa, nasema haijaisha mpaka Yesu amesema, haijaisha mpaka ishe. Nasema hautakufa. Ninakataa roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba simama, Baba simama, Baba simama, Baba mnyanyue, nyanyuka kwa jina la Yesu. Nyanyuka kwenye wheelchair, anza kutembea kwenye wheelchair, nyanyuka na kemea roho ya kupooza ambayo imekushika huo mkono kwa jina Yesu unyooke. Anza kunyosha mkono sasa, anza kunyosha miguu sasa, itiwe nguvu, itiwe nguvu, miguu yako itiwe nguvu katika jina la Yesu. Miguu itiwe nguvu sasa. Rabababasata. Ninaomba, ninaomba Mungu akufungue, Mungu akuwezeshe, Mungu akufungue katika jina la Yesu. Popote unaposikia ujumbe huu, ninaomba kwa ajili ya ndoa ambayo inapitia misukosuko. Oh Baba, tuliza dhoruba, tuliza mawimbi, tuliza dhoruba kwa ajili ya ndoa hii. Tuliza, watu wameinuka, kuna hujui cha kufanya na kuombea. Mungu akupe nguvu, Mungu akunyanyue hapo, akusaidie. Yesu, wameinuka mawifi juu yako, wameinuka makaka, wameinuka watu wanaleta mambo mafarakano. Sikiliza, wakati mwingine inaweza isawa sio wale watu, kuna nguvu iliyoko hapo nyuma. Naiombea hiyo ndoa yako kwa jina la Yesu. Pokea amani ambayo imepotea. Mungu akupe kusamehe tena. Machozi ambayo umelia sio bure. Machozi ya samaki yanachukuliwa na maji, lakini machozi yako hayatachukuliwa na maji. Ninakuombea kama kuhani katika, kama ni asubuhi hapo ulipo, kama ni mchana huko ulipo, na mimi naona unapokea amani we mama, unapokea amani we baba. Hiyo ndoa haitavunjika, haitavunjika katika jina la Yesu. Tunaenda pamoja. Akasema tuvuke mpaka ng'ambo. Kuna makusudi katika hiyo ndoa. Shetani, toa mikono yako katika hiyo ndoa. Natoa katika jina la Yesu. Natoa katika jina la Yesu. Sikiliza, maombi yanafanya kazi wakati huu. Nasambaratisha kila mipango, kila mishale inayoruka ili kuleta mafarakano, kwamba msielewane na mume wako, kwamba msielewane na mke wako. Haya mafarakano yanavunjwa. Nasema hata kama mmeshaandika divorce paper, hata kama mmeshaenda mahakamani, ninaomba katika jina la Yesu, Baba, tuliza dhoruba katika hiyo ndoa, leta amani tena, pokea amani, pokea amani kwa jina la Yesu. Kama unanisikiliza wakati naomba kwa ajili ya ndoa, nasema pokea amani, sema amina, na amani irudi. Kama unaomba kwa ajili ya ndugu yako ambaye anapita kwa changamoto ya kimahusiano, ambaye anapita kwenye giza, akasema Daudi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana uko pamoja nami, gongo lako na fimbo lako lanifariji. Yawezekana watu wote wamekuacha, Mungu simwache huyo mtu, maana amekukimbilia. Daudi akasema, nikukimbia wewe Bwana nisaibike milele. Ninaomba kama kuhani, ninaomba kwa ajili ya watoto wako, ninaomba kwa ajili ya ndoa hii Baba, ilete amani, leta marejesho, leta mariziano, leta upendano, rejesha mahaba yaliyopotea, rejesha mapenzi yaliyopotea, rejesha mapendano yaliyopotea, rejesha kila kilichoibiwa na shetani, rejesha amani ikatokee tena. Ninaomba maana Bwana, amani unayotoa wewe sivyo ambavyo ulimwengu unatoa. Nami natamka amani katika hiyo ndoa Baba, natamka amani. Ninaomba wakati Baba kwa ajili ya wanafunzi wote, wanavyuo wote ambao hawaelewi kwamba itakuwaje. Naomba Mungu kwa ajili ya wazazi wote ambao wanaotamani Kwamba mwaka kesho hawaelewi kwamba itakuwaje kwa habari ya ada za watoto wao. Mungu, wewe ni Jehova Jireh, ni Mungu mpaji, nami naomba mapaji, naomba bariki kazi zao, naomba bariki biashara zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka baraka juu yao, ninaachia neema. Hebu omba na mimi, omba na mimi, omba na mimi, omba na mimi. Tunaomba kwa ajili ya wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wakati huu sasa tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunaitakia amani Tanzania. Sasa kabla mambo yote, nataka dua na sala zifanyike kwa ajili ya viongozi. Naomba kwa ajili ya rais wa nchi, Rais Samia Suluhu Hassan, mpe hekima, mpe maarifa. Naomba kwa ajili ya makamu wa rais Philip Mpango. Naomba kwa ajili ya waziri mkuu Kassim Majaliwa. Naomba kwa ajili ya naibu waziri mkuu. Mungu, namleta Biteko mikononi mwako. Naleta Mungu mawaziri, baraza la mawaziri wote, manaibu mawaziri. Tuomba kwa ajili ya makatibu tawala, makatibu wa mikoa, makatibu katika wizara, manaibu makatibu. Tunaomba kwa ajili ya washauri wa rais. Mungu, tunaombea hata uchaguzi wa mwaka 2025 kuanzia sasa hivi, ukatupe viongozi ambao ni sahihi. Tunaleta hata vyama vya upinzani, tunakataa mafarakano ambayo yanatolewa ili kuleta mafarakano, maana amani inapotoweka ndani ya taifa, maana yake wote hatuko salama. Nami kama mtumishi wako wakati huu naombea vyama vyote vya upinzani, vyama vyote, kila chochote ndani ya taifa hili. Shetani hauna nafasi au utaleta mafarakano, damu haitamwagika katika nchi hii. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunamkamata mkuu wa anga anayetawala katika Tanzania. Ninakamata wachawi wanaotawala katika Tanzania. Tunawanyang'anya mamlaka, tunawanyang'anya. Najua Bwana maombi haya yanapenya. Tunaomba amani ikatawale katika jina la Yesu. Omba pamoja na mimi, omba pamoja na mimi, ikusaidie kuomba kwa ajili ya nchi yako. Watu wengine tunapoanza kuomba kwa ajili ya nchi, anaona kama tunapoteza muda. Hatutanyamaza, hatutakaa kimya. Tunatakia amani Tanzania kwa jina la Yesu. Baba, tunaombea amani, tunaombea mikoa yote, tunaombea mipaka yote ya nchi yetu. Tunaombea Bwana kwamba Mungu, tunapoingia mwaka 2025, tunaomba Mungu kwamba Jehova Shama, Jehova Elishadai, wende pamoja na sisi. Tanzania ina dini, Tanzania ina Mungu, Tanzania ina Yesu. Tunaombea Baba, wokovu ukatembee, wokovu ukapite kwenye kila sehemu. Ninakuja sasa, hebu tuombe sasa kwa ajili ya kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Kumekuwa na machafuko mengi yanayoendelea ndani ya taifa la Tanzania. Katika kanisa la Tanzania, kanisa limepigwa. Hebu ombea sasa kanisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba kwa ajili ya taifa sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa jina la Yesu. Tunaombea taifa, tunaombea taifa. Tunaomba Mungu kwa ajili ya kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea kanisa. Mungu, twakataa roho ambazo zimetumwa, roho za kuzimu ambazo zimetumwa kwa ajili ya kuweza kuleta mafarakano ndani ya mwili wa Kristo. Na kuna watu wamejipenyeza kwa siri ndani ya kanisa. Haya maombi ya penye, haya maombi yapite, haya maombi yaibue madudu, yawekwe hadharani yale yaliyojificha, na Mungu kaeke toba ndani ya watu, kanisa likarudi kwenye nafasi yake. Tunakataa majungu, tunakataa fitina. Nyanyua watumishi wa kweli wenye moyo wa kweli wa kuhubiri injili ya kweli, injili ambayo sio mafarakano, injili ambayo imenyoka, injili ambayo ni ya kuokoa. Mungu tunakuomba. Tunajua wengine Mungu wanahubiri Mungu kwa ajili ya matumbo yao, wanahubiri kwa unafiki, lakini naomba Mungu, mwaka 2023 uliambia uamsho unaotokea Tanzania. Ni wakati e Bwana, kanisa la Bwana linakwenda kunyanyuka. Ni wakati e Bwana unanyanyua Prayer Warriors Tanzania. Ni wakati e Bwana tunakwenda kuona uamsho wa ajabu kwenda kutokea, toba, watu wakitubu katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako Baba, kama kuhani ninaitasidi kwa ajili ya kanisa, inaombea kanisa duniani kote Bwana, Leta ule umoja Mungu, leta umoja ndani ya makanisa. Tuombea umoja tena, tuombea uamsho, uamsho utokee, uamsho wa kweli. Nyanyua vijana, nyanyua wa baba, nyanyua wa mama. Wako wapi wa mama waombolezaji ambao wanalia kwa ajili ya taifa, ambao wanaamka na kuomba kwa ajili ya taifa? Wako wapi Bwana? Nyanyua Mungu, tunanyanyuka Baba. Ninaomba upako ukaanze kutembea, tuone Bwana ishara na maajabu zikitendeka ndani ya kanisa la Tanzania. Roho Mtakatifu, maigizo yanaendelea, tunayavunja katika ulimwengu wa roho. Maigizo yanaendelea, tunayavunja kwa jina la Yesu. Kila chochote ambacho sio cha Mungu, kila pando ambalo Mungu hajapanda havitaenda na sisi mwaka 2025, havitavuka mwaka. Tunavunja Mungu kila madhabahu za kipepo zilizosimamishwa, kila Mungu makuhani waliosimamishwa na mapepo, waliosimamishwa na wachawi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu mwenyewe simama Baba, vita ni ya kwako, vita sio ya kwetu. Tunaachilia neema, tunaachilia moto, tunaachilia utukufu. Tunataka tuanze kuona Baba yale uliyosema, kila kilichozuiliwa kiachiliwe katika ulimwengu wa roho. Ule utukufu wa kwanza ukaonekane, maana sasa utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Jaza kanisa lako na utukufu. Tunataka tuanze kuona utukufu wa Mungu kitembea ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, ndani ya wamama, ndani ya wamama, ndani ya vijana, ndani ya watoto, ndani ya wazee. Mungu achilia neema. Ninaomba wakati huu, ninaombea Tanzania, ninaombea kanisa Tanzania. Tunahitaji tukuone Bwana, nami natubu nikiomba rehema. Tumekukosea e Mungu, tumefanya mabaya kama kanisa. Mungu turehemu, achilia neema yako, achilia rehema yako ndani ya viongozi wa taifa. Maana sasa nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Ukasema hakuna mtu ambaye aliye kipofu kama mtumishi wangu. Baba, tunaomba uondoe upofu ndani ya kwetu, ndani ya macho yetu, ndani ya viongozi wa kidini. Mungu tunaomba Baba, sio kwa ajili ya kuwa na magari, sio kwa ajili ya kuwa na makanisa makubwa. Mungu, makanisa makubwa, kuwa na magari bila utukufu wako ni bure. Hata kama tukiwa na elimu bila utukufu wako ni bure. Ni wakati kanisa rejee katika misingi ya kitume, katika misingi ya kinabii, katika misingi ya Agano Jipya, katika misingi ambayo Yesu aliyaweka. Ninaomba sasa Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu onekana, maombi haya yakapite Baba, maombi haya yasipotee. Mungu, nyanyua watu waombaji watakaoomba Mungu usiku na mchana. Mungu, nyanyua watu ambao Baba hawako tayari kucompromise. Mungu, nyanyua watu ambao tayari wanaunganika na mbingu. Hata wakati huu Baba, achilia roho ya maombi ndani ya wanaosikiliza. Hata wakati huu Baba, achilia Mungu mikesha ikarudi. Achia Baba kuhubiri mitaani ikarudi. Tunaombea uamsho ndani ya kanisa. Ninaachilia Mungu, yeyote asikia maombi haya, roho ya maombi iingie ndani mwake. Yeyote anasikia maombi haya katika jina la Yesu, achilia mwamko, achilia moto, moto wa uamsho ndani ya watu. Achilia kibali. Wewe ambao unanisikiliza, Mungu akupe kibali, Mungu akuachie kibali, Mungu akupe nguvu za kuomba, Mungu akupe nguvu za kuhubiri, Mungu akufungue milango ya kiuchumi katika jina la Yesu. Ninaomba wakati huu Baba, ninaachia neema. Pokea kibali ambacho haujawahi kuwa nacho. Pokea kibali. Haya maombi nasikia kuna moto, kuna utukufu nauona kwenye madhabahu unapoomba wakati huu. Kuna neema ya Mungu ambayo inashuka ndani ya watu. Ninaona utukufu mkubwa. Bwana anaachilia neema kubwa ndani ya watu wa Mungu. Achia neema Mungu ndani ya wakati huu Baba. Ninaomba Mungu, najua Baba haya maombi yanafika kwako na utawasaidia watu wako. Neema yako itaachiliwa ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu naomba mwaka 2025 usio wa kawaida ndani ya watoto wako wote wanaosikiliza, tukaone uamsho wa kweli ndani ya kanisa, tukaone nguvu za Mungu ambayo inatembea isivyokuwa kawaida. Mungu nawaombea wale wanaosikiza maombi haya sasa hivi, wale watasikiza maombi haya baadaye katika nchi mbalimbali duniani. Kila mmoja anasikiliza Apokee sawasawa na uhitaji wake kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Najua umeniongoza kwa usiku wa leo kusimama kwenye zamu kuomba kwa ajili ya taifa na kanisa na watu binafsi. Mungu akusaidie usiku wako ukao mwema. Mungu akusaidie ukavuke mwaka salama kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikawe na wewe. Mungu asante kwa ajili ya neema yako. Haleluya. Wewe ni mtu wa thamani sana ambao umesikiliza maombi haya, na Mungu akubariki. Mpaka wakati mwingine.